Tunakuja watu yani
Shida ilikuwa wapi leo mpaka mmepoteza dhidi ya
mambo mengi tu, mambo mengi, mambo mengi. Timu ipo, lakini kuna vitu vinatakiwa kufanyiwa, lazima watu tuwekeze. Kwa mpira lazima tuweke hela. Lakini hizi ni dharau.
Ni hamjaweka hela?
Si hatuwezi tukafungwa mechi sita mfululizo kwa kweli. Hizi ni dharau. Tufanye kweli, tusajili watu jamani, mpira ni hela, tekeni watu. Unamwona Mpanzu ana peke yake tu pale mbele. Timu ukiangalia kutoka nyuma hadi kati, timu inacheza vizuri. Mbele hatuna watu, wanarukaruka tu. Unakuta wanachukua huku mpira wanarejesha huku. Hizi ni dharau kiukweli. Kama mtu kweli, kama kweli wanasema tunaumia, lazima viongozi wajitathmini. Wajitathmini, wajitathmini kweli kweli, walete watu tufanye kazi. Sema huu mwaka msimu unaisha, hatuna kombe tunaambulia. Umekuwa mwaka wetu tu mafanikio, mafanikio bila makombe hakuna mafanikio. Unajua nikuelekeze kitu. Mpira hata ukiangalia waamuzi ni kwa kunoa, unaelewa? Lakini hata penalti mimi nimeiona penalti, lakini nitaenda kuangalia vizuri. Kuna nini? Maana uwanjani likikupita tukio limekupita. Lakini ukiangalia tunaenda tunaruhusu goli tena la pili. Dabi wamekuja wametuambia dabi hamna, hawajatangazwa kama ipo hamna, wamepita hawajatangazia, wanakuja tunakurupuka. Basi kama ndio surprise gani jamani? Tunakuja tunaruhusiana goli mbili tena jamani kweli. Viongozi hawajatuhujumu, umeelewa? Ila viongozi lazima wajitathmini. Sasa lazima wajitathmini. Tunakataa dabi, tunakataa dabi, tunakuja tunafungwa tena.
Mnaleta timu mnakuja kudhalilisha.
Timu lazima ije, sisi mpira ndio kila kitu.
Huu ni udhalilishaji. Kwa nini mmeleta timu?